Pendwa, nataka nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni Jumapili nyingine ya nne, tuko pamoja. Ninataka nikufikie pale nyumbani na neno la Mungu. Ni vizuri wapendwa, tukashiriki neno, ni kwa sababu kila mara mimi husema ulimwengu wa giza bado uko kazini, na ni vizuri pia ulimwengu ama watumishi wa Mungu tukakufikia mahali pale kwa sababu ya neno la Mungu, na ili ukaweza kubarikiwa na kukujulisha tuko katika wakati gani hasa, wakati kama huu ambao kuna ugumu maishani. Ninataka kwanza tuombe ili nikaweza kukuletea neno la Mungu. Mfalme wa majeshi, ninakushukuru kwa sababu ya neno la mchana wa leo, na liwe la manufaa kwa mtazamaji wangu kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wacha liwe la kumuelimisha kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Na ni katika jina hilo kuu la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru na kukuabudu. Amen. Mpendwa, ninataka nikuletee neno mchana wa leo ambalo lina kichwa cha ujumbe kinachosema The New World Order, ama mipangilio ya ulimwengu mpya. Ulimwengu mpya unamaanisha nini? Wakati huu ambao tunaishi, kuna nchi nyingi ambazo zinang'eng'ana ni nchi gani itakayotawala na ni nchi gani itakayoenda juu ya nchi zile zingine. Ndiyo ninasema it is a new world order, lakini kutoka awali katika kitabu cha Genesis, tukirudi mahali pale ambapo Mungu aliweza kuumba ulimwengu, alafu wanadamu wakaanza kuenda na njia zao. Wakati Mungu alimaliza ulimwengu wakati wa kwanza, wale wanadamu wakati walimalizwa na gharika, walianza kutengeneza kitu kilikuwa kinaitwa Tower of Babel. Watu wote wanaelewa hii ambao tumesoma kwa historia zetu na mipangilio yote ya maisha. Ni kwa sababu Tower of Babel walikuwa wanatengeneza ili waweze kujitengenezea jina, na kama Mungu ataleta gharika mara ya pili, wataweza kuepuka kwa ule mnara kuwa mrefu. Hiyo ni kiburi kwa wanadamu wapendwa. Mungu hana shida na mwanadamu, anataka umkaribie, relationship yako na yeye iwe nzuri. Mambo yale aliweza kutazamia kuanzia mwanzo, akuweke katika shamba la Edeni, yawe dhahiri kwako. Lakini kwa sababu mwanadamu ni muasi, yeye hujitafutia njia zake ili aweze kutoka mbali na Mungu. Ninapoongea kuhusu New World Order, ni mipangilio ya ni nchi gani itakayotawala, ni nchi gani itaenda juu ya zile zingine. Saa hizi kuanzia mwanzo ninataka nikuletee picha nzuri, na picha ile nitakayokuletea saa hizi ni ya maono ambayo mfalme Nebukadnezari aliona ama mfalme Danieli aliweza kuiona. Na wakati nitakapokuletea ile picha, nitakuletea picha nzuri ya Danieli, kile kitu alichokiona na wanyama aliowaona. Nebukadnezari kwanza alipoita wenye hekima kutoka mataifa tofauti na kutoka kabila la Yuda, kukaitwa Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Walipokuja kwa mfalme, mfalme akawaweka katika ufalme wake. Mahali pale ndani walikuwa wanakula na kukunywa. Siku moja mfalme akaota ndoto, akaita watu wote waliokuwa na hekima, akawaambia, ninataka muje ili muweze kunitafsiria ndoto hii niliyoota. Niliota na imenitoka, sikumbuki niliota jinsi gani. Walipokuwa wameletwa wale waganga na wachawi, walipojaribu kutafsiri ndoto wakashindwa. Lakini Danieli aliposikia wanataka kuangamizwa kwa kushindwa kutafsiri ndoto, akaomba mfalme awapatie siku kadhaa. Walipoomba wakamjulisha Mungu wa mbinguni, wakaambiwa, wakapewa tafsiri. Danieli alipopewa tafsiri ile akaitwa na mfalme. Alipokuja mbele za mfalme akamwambia, mfalme, kuna Mungu mbinguni ambaye hufichua siri, na ninataka nikufichulie siri ya ndoto uliyoiota. Ndoto uliyoiota ilikuwa namna hii. Wewe uliona sanamu kubwa ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, ukaona sanamu iliyokuwa na kifua cha fedha na mikono ya fedha, alafu tumbo yake ilikuwa ni ya shaba, miguu ikawa ni ya chuma, na kule chini chuma ilikuwa imeshikana na udongo, iko na vidole 10. Wacha nikutafsirie ndoto hii ambayo uliona mfalme. Alipotafsiriwa akaambiwa, ile dhahabu uliyoiona mahali pale juu, huo ni ufalme wako. Hii shaba uliyoiona hapa katikati ni ufalme utakaofuata baada yako. Hiyo inamaanisha nini wapendwa? Ningetaka tuweze kuingia kwa ndoto ambayo Danieli aliiona mara ya pili, ikiwa tafsiri ya ile ndoto ya kwanza, Ili ukaweza kumakinika mahali pale, na itakuwa nzuri sana kwako, ni kwa sababu itaweza kukuelimisha. Ninataka tu tuende polepole na utaweza kuwa na ufahamu, ujue tuko katika wakati upi na ni mnyama upi anayetawala kwa wakati huu na atakuja kuangamizwa kwa njia gani na ni ufalme upi utakaomalizia ukiwa na nguvu. Ni ufalme wa mwanadamu, ni ufalme wa mapepo, ama ni ufalme wa Mungu? Hebu tuingie katika kitabu cha Danieli pamoja na wewe kuanzia pale 1 kuendelea, ili tukaweza kuona maono ambayo Danieli mwenyewe aliweza kuyaona. Sikia vile inasema katika kitabu cha Danieli 7, inasema, in the first year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel had a dream and vision of his head upon his bed. Then he wrote the dream and told the sum of the matters. Daniel spake and said, I saw in my vision at night, and behold, the four winds of the heaven strove upon the great sea. Akaona upepo mkubwa ukitoka pembe nne za mbingu. Upepo unadhihirisha nini, wapendwa? Upepo ni strife ambayo wafalme wa dunia hii wako nayo, wakijaribu ni nani ataenda juu ya mwingine, ni nani atatawala juu ya mwingine. Mahali pale verse 3 inaendelea kusema, and four great beasts came up from the sea, diverse from one another, ambazo zilikuwa tofauti moja na ingine. Wanyama wanne wakatoka baharini. Tunapoendelea, mpendwa, ninaweza nikakuonyesha bahari ina ishara gani. Bahari inaonyesha wanadamu ama mataifa. Ukisoma katika kitabu cha Revelation 12 utaona yule mnyama ambaye alikuwa amekalia maji, ambaye alikuwa analinganishwa na dragon, alikuwa amekalia maji. Yule mwanamke alikuwa amekalia maji, lakini tafsiri yake pale chini inasema maji yanadhihirisha Revelation 17 verse 5, utaangalia pale 17 verse 15, sorry, inadhihirisha wanadamu ama mataifa. Kwa hivyo wakati unaona wanyama hawa wametoka baharini, ni kumaanisha wametoka miongoni mwa mataifa ama wametoka katikati ya wanadamu. Verse 4 inaendelea kusema, the first was like a lion and had eagle's wings. I beheld till the wings thereof were plucked, and it was lifted up from the earth and made stand upon the feet as a man, and man's heart was given to it. Hebu angalia mnyama wa kwanza ametoka akiwa kama simba, alafu akitoka akiwa simba alikuwa na mabawa. Wakati alipaa juu, mabawa yale yote yakamwagika, yakaanguka, akaanguka, akarudi chini. Huu ulikuwa ni ufalme wa Babiloni ambao Nebukadneza aliambiwa na Danieli, ile mfano wa dhahabu ni ufalme wako ambao ukikaakaa utaweza kuondolewa. Mabawa haya ambayo yalitoka ni mabawa yanayodhihirisha kuanguka kwa ufalme wa Babiloni. Wakati mfalme Nebukadneza aliweza kuongoza ufalme wa Babiloni, alipoaga mwanawe Belshaza akachukua ufalme. Kwa sababu hakuwa na heshima kwa hekalu, alipokuja akakusanya vyombo vya hekalu na vikombe, akaanza kuvitumia vibaya, akaanza kunywea pombe. Mungu akiwa mbinguni akakasirika. Hivyo ndivyo ilivyo duniani mchana wa leo. Wakati watu wanakosea hekalu heshima, wakati watu wanakosea ufalme wa Mungu heshima, mabawa yao yanaanguka, ufalme ule unaondoka. Wakati Belshaza alianza kutumia vyombo vya kanisa vibaya, alipoanza kutumia vifaa vya hekalu vibaya, mkono ukatoka ukaandika ukutani, ukaandika mene mene tekel perezi. Hii ni kumaanisha nini? Aliambiwa ufalme wako umepimwa kwa ratili, ukaonekana una upungufu. Kwa hivyo umenyang'anywa ufalme ukapewa Medo Persia. Hebu angalia verse 5 vile inasema namna hii: and behold another beast, a second like unto bear, and it raised up itself on one side, and it had three ribs in the mouth of it between the teeth of it. And they said thus unto it, Arise, devour much flesh. After this, okay, ya nne, ya tatu nitakuonyesha, lakini ya pili inasema kukatokea mnyama mwingine ambao alikuwa anakaa bea ama dubu. Dubu alikuwa ameshika bavu nne.
Alikuwa amevitafuna kwa vichwa, kwa mdomo wake. Hizo mbavu nne, huyu ni mfalme yupi mpendwa? Mfalme huyu ni mfalme ambaye alikuwa anaongoza Medo Persia. Medo Persia ni ufalme ambao ulikuwa unaongozwa na mfalme alikuwa anaitwa King Ahasuerus ama Artaxerxes. Huyu alikuwa anatawala 127 provinces from Asia to Ethiopia. Kwa hivyo ni kutoka kule Asia mpaka Afrika. Hiyo ndiyo imekuwa msukumo ya nchi na wafalme watakaokuja. Ni nani atakayetawala sehemu kubwa? Ni nani atakayetawala nchi kubwa? Ya nne, ya tatu inasema, and behold, after this I behold and lo, another like a leopard, which had upon the back of it four wings of a fowl. The beast had also four heads, and dominion was given to it. Hii ilikuwa na vichwa vinne na ilikuwa inakaa chui. Hebu angalia hapa mpendwa, hii haijatajwa sana na ufalme wake haujatajwa sana vile ilivyoendeleza, lakini kutoka hapa ilikuwa na vichwa vinne. Vichwa vinne ni kumaanisha ilitawaliwa na wafalme wanne kabla yake kuanguka. Ilipoanguka, wakati wake wa kuanguka ulipofika, iliangushwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Pontius Pilato. Ilipoangushwa na Pontius Pilato, Pilato alikuwa ni mnyama wa nne, na ninataka nikuonyesha katika verse 7 inasema, after this I saw in the night vision, and behold a fourth beast, dreadful and terrible and strong exceedingly. It had great iron teeth. Ilikuwa na meno ya chuma. It devoured and brake in pieces and stamped the residue with feet. Ilikuwa inararua rarua na mabaki inakanyaga na miguu yake. Alafu inaendelea kusema, and stamped the residue with its feet, and it was diverse from all the beasts. Ilikuwa ya tofauti na wanyama wale wengine wanne that were before it, and it had 10 horns. I considered the horns, and behold, there came up among them another little horn, before whom there were three of the first horns. Hebu sikia hii mnyama ya nne. Mnyama huyu wa nne ambaye anaongelelewa, anaambiwa, haambiwi status yake iko namna gani, haambiwi anakaa mnyama upi, lakini anaambiwa ako na pembe 10. Alafu kati ya pembe 10 kuna zile tatu ambazo zilianguka mbele yake, alafu moja ikatokea pale katikati iliyokuwa na jicho. Ile jicho inamaanisha nini mpendwa? Hii ni hekima ya wanyama. So tunaangalia mnyama wa kwanza anawakilisha Babylon ambayo iliangushwa na Medo Persia wakati King Belshazzar aliandikiwa Mene Mene Tekel Peres. Kisha kukaja ufalme wa Medo Persia ambao ulitawala kina Mordekai na kina Esteri. Kukaja ufalme wa tatu ambao ulikuwa unaitwa Grecian Empire. Ule ulikuwa mpole kama chui, haukuwa mambo yake ulifanyia ndani, so kulikuwa na siri nyingi, mambo yake haijatoka sana. Lakini huyu mnyama wa nne ndiye anayetoa mambo yote hata wakati huu ambao tuko. Mnyama wa nne ilikuwa ni Roman Empire ambayo iliweza kumsulubisha Yesu, na baada ya hiyo ikakanyaga Wakristo kwa njia ya juu sana. Iliua Wakristo wengi. Ni kwa sababu wakati Yesu alikuja, wale ambao waliamini mbele walifikiria ya kwamba amekuja kupigana na ufalme wa Roma ili abadilishe ile serikali, lakini Yesu alisema jambo moja, ufalme wangu si wa hapa duniani, ufalme wangu ni wa mbinguni. So hamfai kupigania ufalme wa hapa duniani. Sisi kama Wakristo tunafaa kupigania ufalme wa mbinguni, ni kwa sababu sisi ni wa mbinguni, sisi si wa hapa duniani. Na ndiposa Yesu akawaambia, msiogope yule atakayeua mwili, lakini muogope yule atakayeua mwili na roho katika jehanamu. Ni kwa sababu wapendwa, tunaweza pata mateso hapa duniani kama vile tutakavyokuwa tunaendelea kusoma, utaona tunaweza pata mateso hapa duniani kwa sababu wale wanyama wanne na hawa wengine watakaofuata ambao ni pembe 10 watakuja watawale dunia na watashikana na dragon ambayo ni shetani, yataanza kutawala dunia. Ukisoma katika kitabu cha Revelation 12 utaona ile dragon na wanyama hawa sasa ambao wametokea wakiwa wameshikana. Yule mnyama ambaye Yohana aliona mnyama ambaye alikuwa Na ficha ya simba, akaona mnyama ambaye alikuwa na miguu ya bea, akaona mnyama ambaye alikuwa na mfano wa chui. So zile features tatu, na alikuwa na pembe 10. So pembe 10 zinajirudia, na pale chini pia tunaona mchongo ambao Nebukadneza aliuona ulikuwa na vidole 10. Sasa wakati huu ufalme wa Babiloni umepita, ufalme wa Medo-Persia umepita, ufalme wa Grecian Empire umepita. Roman Empire bado inatawala, lakini inatawala ikiwa na misingi ya pembe 10, na hii moja ambayo ina jicho inadhihirisha ufalme wa mwanadamu. Jicho hii ambayo ilionekana mahali pale, mpendwa, wakati tunaendelea kusoma ni vizuri tukaweza kuona jicho ina ishara gani. Ni kwa sababu jicho, wakati Paulo alikuwa anaongea na watu wa Efeso, aliwapa hekima moja, akawaambia macho inadhihirisha uwanadamu, ni macho ya mwanadamu. Wakati Danieli aliona jicho, pembe iliyo na jicho, si jicho ya Mungu, jicho ya mwanadamu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni mwanadamu anatawala dunia, ni mwanadamu anatawala katika ufalme ule akiwa na msaada wa mapepo. Kuna wale watakaoingiana waanze kutawala dunia wakiwa na msaada wa mapepo. Kama vile nimekuambia, ukisoma Revelation 12 wakati una wakati, utaweza kuchambua vizuri uone wale wanyama walipotokea baharini, na nikakwambia bahari ni ishara ya wanadamu ama mataifa. Watakapotokea kwa mataifa watapewa nguvu na mnyama yule, ili watu waweze kuinamia mnyama yule, ili waweze kuwekwa mark ile. Lakini wakati tutakuwa tunasoma kwa masomo ya pili nitaweza kukudhihirishia zaidi. Lakini saa hizi hebu angalia jicho ile. Wakati Paulo alikuwa anaongea na watu wa Efeso katika Ephesians 1 and verse 18 aliwaambia the eye of your understanding, yani jicho ya kufahamu kwenyu. Kwa hivyo wakati unaona ile pembe iko na kajicho, ni nchi ambayo iko na ufahamu wa juu, ni nchi ambayo iko na teknolojia za juu, ni nchi ambayo iko na uwezo wa kubadilisha mambo na kufanya mambo. Lakini Paulo hapa anapopatia watu advice ya kiungu anawaambia namna hii, na hii ni nzuri uishike kama Mkristo. Inasema the eyes of your understanding being enlightened. Anapowafunza Paulo anawaambia wacheni macho ya ufahamu wenyu iweze kuangaziwa, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints, ili muweze kutambua ya kwamba mwito wenu ni wa namna gani, matumaini yenu ni ya namna gani kama Wakristo, kama watu wa Mungu, na mwito wenu uko namna gani kama watumishi wa Mungu. And what is the exceeding greatness of his power toward us, na nguvu zake zina umuhimu ama zina nguvu kiwango kipi kutukomboa kutokana na mataifa haya yatakayoinuka. Who believe according to the working of his mighty power. Sisi ambao tunaamini nguvu za Mungu hatufai kutishwa na mataifa yatakayoinuka, hatufai kutishwa na ni mnyama yupi anayeongoza. Lakini kwa saa hizi tunapoendelea, nitakuonyesha ni mnyama yupi ambaye anaongoza, ili ukaweza kujua tuko wakati upi na tunaelekea katika enzi gani. Na Paulo aliweza kutuonya sana. Tukiendelea katika kitabu cha Danieli 7 kuendelea pale chini 8 inasema namna hii, inasema if considered the horns, I considered the horns, and behold, there came up among them another little horn, before whom there were three of the first horns plucked up by the roots. And behold, in this horn were eyes like the eyes of man. Hiyo ndiyo nimekuambia, kulikuwa na jicho ambayo ilikuwa inaonekana ni jicho ya mwanadamu, si jicho ya Mungu. Kwa hivyo mwanadamu ndiye ako ndani ya hii. Alafu inaendelea kusema mahali hapa, inasema and a mouth speaking great things, na mdomo uliokuwa unanena mambo. Katika kitabu cha Revelation utaona mnyama yule aliyetokea baharini alikuwa anaongea mambo ya dhihaka, ya kutukana Mungu na kutukana kanisa, kama vile watu wengi wanavyofanya saa hizi. Kwa sababu kanisa zimefungwa, haujui unaongozwa na mnyama upi. Wewe unaanza kudhihaki, unaanza kuongea blasphemy, unaanza kuongea kinyume na kanisa. Hii ni kumaanisha unatawalwa na mnyama. Wewe unaongozwa na ulimwengu wa giza kwa sababu haujui tuko katika wakati upi. Verse 9 inasema, I beheld Till the thrones were cast down, and the Ancients of Days did sit, whose garment was white as snow, and the hand of his head like the pure wool. His throne was like the fiery flame, and his wheels are burning with fire. Huyu sasa ametokea mwingine ambaye anakaa mwana wa Adamu, ambaye ana nguvu, anawaka moto kila mahali, magurudumu yake yanawaka moto. Huyu ni Kristo. Falme hizi zote ndio zitatawala mpendwa, falme hizi zote zitakuja na ziingie. Lakini hebu angalia kumalizia, kuna falme moja ambayo itakuja, ambayo ni ya mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Itakuja iondolee falme hizi zote, kama vile Babilonia, mfalme wa Babilonia aliweza kuringa akaondolewa, kukaja Medo-Persia ikaringa ikaondolewa, kukaja Grecian Empire ikajivuna ikaondolewa, kukaja Roman Empire ambayo imeshikana wa leo ikageuka na kuwa pande moja ni dini na pande ingine ikawa ni ufalme, ikageuzwa. Sasa imeshikana na pembe hizi zingine 10. Hizi pembe zingine 10 zinang'ang'ana ni gani itakayotawala. Ile moja ambayo ina jicho mahali pale kama ya mwanadamu inajiinua kiwango cha juu, inajiinua kiwango cha juu, ikijaribu kwamba itaweza kuinuka itawale taifa hizi zingine. Na huo ndio wakati ambao tuko sasa mpendwa. Ni vizuri ukaweza kumakinika. Paulo aliweza kuona watu wa Mungu na akawaambia, ninawaonyesha mambo haya kwa sababu yatatokea. Hebu fungua pamoja nami katika kitabu cha Acts 20 and verse 28, tutaweza kuona mahali pale Paulo anapowapatia watu wa Mungu onyo, anawaambia mambo haya yatatokea. Na kwa sababu ni ukweli, tunakaa katika ulimwengu ambao uko na watu wanaobishana, falme zinazobishana. Ni ufalme upi utakaoenda juu ya ule mwingine? Ni ufalme yupi utakaotawala? Ni ufalme yupi utakaobadilisha Marekani itoke? Na saa hii ninapoongea na wewe, ninajua kuna mataifa ambayo tunafanya biashara nayo, na mataifa yale yameinuka kiuchumi, lakini misingi yao wanaongozwa na mapepo, misingi yao yanaongozwa na ulimwengu wa giza. Na hapo ndipo pana ile jicho nitakuonyesha mpendwa katika kitabu cha Revelation 18, na utaona yule mnyama vile atakavyomalizwa. Hebu sikia vile Acts 20 and from verse 28 to 31 inavyosema. Huyu ni Paulo anawaonya wana wa Israeli na anawaambia wanafunzi wake alipowaacha, wakati aliwacha mitume wale wengine na wakafanya makusanyiko ya kanisa na watu wale waliobadilika wakaokoka. Sikia vile anawaonya, anawaambia. Acts 20 from verse 28 inasema, take heed therefore, chungeni sana, unto yourself and to all the flock. Mchunge sana nyinyi ambao mnaitanishwa na Mungu, nyinyi ambao ni wanakondoo mnaokusanyika makanisani, over which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the church of God, mulishe kanisa la Mungu, which he hath purchased with his own blood, ambayo amelinunua na damu yake mwenyewe. For I know this, mimi ninajua hivi, that after my departing, nitakapoondoka, shall grievous wolves enter among you, mafisi ama masimba walao wataweza kukuja, umbwa mwitu walao wataweza kukuja katikati yenu, not sparing the flocks, hawataweza kuachilia wanakondoo, hawata spare flocks popote, hawataweza kuacha. Kama waleo unapoangalia, wakati unasikia kanisa limefungwa, hii inakuonyesha kuna kitu kinapepetwa. Kuna wale wanakondoo wanapepetwa, wafuasi wa Kristo ambao ni washirika wanaanza kupepetwa. Hebu angalia vile verse 29 inasema, for I know this, that after my departing, nitakapoondoka, shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flocks. Verse 30 inaendelea inasema, also of your own self shall men arise, katikati yenu pia. Kwa hivyo huyu mtu anaweza kuja akiwa na nia ya kumuonyesha ya kwamba yeye ni wa kanisa sana, yeye ni wa ufalme wa Mungu. Inasema also of your own self, Shall men arise, speaking perverse things to draw away disciples after them. Hatakuja mtu ambaye atakuwa anaongea kinyume na maneno ya kupoteza, ambaye atavuta wanafunzi kando na yeye. Kwa hivyo 31 inasema, therefore watch, therefore watch and remember that by the space of 3 years I ceased not to warn everyone night and day with tears. Mimi kwa miaka 3 sijakoma kuwaambia jambo hili usiku na mchana. Na kwa sababu huu ufalme utakapokuja, unaambiwa utatawala miaka 3 na nusu. Paulo pia amechukua muda wake wa miaka 3, anaonya watu wa Mungu, anawaambia nitakapoondoka, kwa sababu ninaweza enda kuhubiri nje, ninaweza chukuliwa na Mungu niondoke katika ulimwengu huu, kutakuja ufalme mwingine ambao utaweza kuwaondoa, utawaletea mafunzo ya kuwapotosha. Kuna ufalme utakaokuja ambao utapotosha wengi, na wakati utapotosha wengi, wapendwa, ninataka msiwe watu wa kupuuza, ninataka muwe makini sana. Simameni katika imani yenu wapendwa, simameni katika imani yenu wapendwa. Saa hizi makanisa yamefungwa. Simama vyema mpendwa, kwa sababu kile kitu kitakachokuokoa ni vile umesimama katika ufalme wa Mungu, ni vile unaitanishwa na Mungu wako, ni vile umeshika wokovu wako. Na ndiposa wakati Yohana alionyeshwa maono, aliambiwa yule ambaye ni muovu aendelee kuwa muovu, yule ambaye ni mzuri na ni mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, kwa sababu Kristo anakuja na hakai. Hebu angalia wakati falme hizi zote zitaisha, wakati zitagongwa ziishe, ufalme wa Kristo ndio utakaotawala. Wakati Nebukadneza aliona ile ndoto, alisema aliona mwamba umetoka mlimani ambao haujarushwa na mkono wa mwanadamu, ukakuja ukagonga ile sanamu, ukagonga falme zile zote na pembe zile 10, ukagonga zile miguu 10 ya feet 10, ukaweza kuzitapaisha. Upepo ukakuja ukachukua makapi yale yote ya falme zile zote, zikiwa ni za dhahabu, zikiwa ni za fedha, zikiwa ni za chuma, zikiwa ni za udongo, zikapeperushwa zikaenda. Lile jiwe likawa kubwa, likajaa dunia yote. Lile jiwe linawakilisha ufalme wa Kristo, linawakilisha Kristo mwenyewe atakayekuja na atawale dunia hii ya miaka milele na milele, na ufalme wake ni nguvu za kanisa ambazo zinapepea kila mahali zikiingia pembe zote mpendwa. Kwa hivyo ni vizuri tumakinike na ni vizuri tukaweza kushika neno la watumishi wa Mungu, tukajua tuko wakati upi. Saa hizi kuna falme mbili ambazo zimetoka kwa zile pembe 10 zinaanza kung'eng'ana. Kuna ile already inatawala saa hizi na kuna moja ambayo inataka igeuze ule ufalme ili iende mahali pale juu. Kwa hivyo wakati tunapitia ugumu, kwa msaada wa nguvu za mapepo, kwa msaada wa nguvu ya dragon ambayo ni pepo, zinaongoza, zinaanza kudhihaki. Na Biblia iko wazi inasema ya kwamba mpaka Yohana alipoangalia mambo haya, Danieli pia aliona ile pembe ikaanza kufanya vita na makuhani, ikaanza kufanya vita na manabii, ikaanza kufanya vita na the saints of God. Ilipoanza kufanya vita na saints wa Mungu ikawashinda. Kwa hivyo ina ujeuri wa hali ya juu unaotoka katika ulimwengu wa giza. Saa hizi ndio watu wengi wanakufa. Wapendwa, tunasikia wachungaji wanaanguka, tunasikia watu wa Mungu wameuawa. Na ni vizuri ujue wakati ulimwengu wa giza unafanya kazi, mpendwa, sisi kile kitu tuliambiwa tusiogope, tusiogope kile kinaweza ua mwili huu, lakini tuogope kile kinaweza ua roho ndani yako. Kwa hivyo usijitie kiburi na useme hauwezi kufa. Kile kitu ambacho tunapigania wapendwa, kama watu wa Mungu, ni kurithi ufalme wa mbinguni na kushinda mauti ya pili. Kwa hivyo ndiyo sisi ni washindi. Sitaki niongee kinyume na imani, sitaki niongee kinyume na ushindi. Sisi ni washindi na kila hila zote za mapepo zinapokuja tunaweza ziweza. Lakini kumbuka pia ufalme wa nne ambao ni Roman Empire uliweza kuangamiza kanisa kwa hali ya juu, na ndiposa Kristo aliwaambia na akawauliza, E Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi nitawakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga chini ya mabawa yake, ili tukaweza kurithi ufalme wa mbinguni, ili tukaweza kuokoka. Ndiyo tukiwa chini ya Kristo wapendwa, Whether tutaangamia katika ulimwengu huu, tutaweza kutoboa kwa kifo cha pili, tutaweza kushinda wakati falme hizi zote zitakuja zitikiswe, zitakuja zitikiswe, alafu ufalme wa Mungu sasa uwe ndio unatawala, ufalme wa Kristo uwe sasa ndio unaotawala. Hebu angalia vile Paulo aliweza kuambia na kudescribe jambo hili katika kitabu cha 2 Thessalonians 2 3 to 4, ili ukaweza kumakinika mpendwa, na uweze kuwa na ufahamu zaidi. Sikia vile inasema katika kitabu cha 2 Thessalonians 2 3 and 4, inasema, "Let no man deceive you by any means." Mtu asiwadanganye kwa njia awaye yoyote. "For that day shall not come except there came a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition." Huyu mwana wa kupoteza, mtu asiwadanganye, kwa sababu wakati unakuja na atainuka, na atainuka. Verse 4 inasema, "Who opposeth and exalted himself all that is called God." Anajiinua juu ya kila kitu ama juu ya Mungu. Hebu angalia, inaendelea kusema, "All that is worship." Anaingia anataka kuchukua nafasi ya yule anayeabudiwa, anaingia anataka kuchukua nafasi ya Mungu ambaye ni wa milele. Inaendelea kusema, "So that he as God seated in the temple of God, showing himself that he is God." Atakuja wakati ataondolea uongozi wa makanisa, wakati ufalme wake utainuka juu, atafanya biashara na awe ana jina kuu. Mataifa yote yatakuwa yanaenda kwake kufanya biashara, yatakuwa yanaenda kununua vitu kule, atakuwa yeye ndiye anatengeneza kitu. Ukisoma katika kitabu cha Revelation 18 utaona watu wataendea wanyama, wataendea vyombo vya dhahabu, wataendea vyombo vya fedha, wataendea manguo, wataendea malimali. Biblia inasema watu wataendea malimali, lakini wakati atajiriwa, atatawala dunia, aanze kujifanya yeye ndiye mkubwa, aanze kugeuza mambo, aanze kukalia kiti cha Mungu akijiita yeye ni Mungu. Saa hizi kuna nchi tunaangalia, tunaona